Hivi mara ngapi nimekuonya juu ya kufuatilia mambo ya watu, lakini hutaki kunisikia. Sasa leo nataka nikupe kile kitu ambacho kinakustahili. Asharara.
Ah, kaka mkubwa, usifanye hivyo, utapata dhambi. Mimi mwenzio yatima, alafu napenda umbea kuliko hata kula. Utanionea bure mimi mtoto wa watu.
Mimi siwezi kukusamehe kwa sababu sijawahi kumsamehe marehemu ambaye anataka kifo chake yeye mwenyewe. Sasa leo
Mbaya hiyo, mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Nyashi hiyo, nyashi hiyo, nyashi, nyashi hiyo. Wakaichape wauni.
Ah. Kaka, umeamua kubadilisha na sauti kabisa. Ah! Umeniweka na manyonyo.
Wow. Unaonaje hilo shepu kicheko? Bonge la dada. Dada, dada, kicheko bonge la dada.
Kaka, naomba nafasi ya mwisho kakaangu.
Ah, mzunguka. Wow, wow. Sasa hiyo nataka ubaki hivyo hivyo, wauni waende wakaichape mpaka ukome, ili uwe na adabu.
Braza.
Mwanangu, kwanza kwa hili lililokutokea inatakiwa ujifunze. Nimefanya kazi kubwa sana kukukomboa, nimetumia nguvu kubwa sana, lakini naomba utambue jambo moja. Hivi vyote ambavyo unaona vilikutokea wewe na vinaendelea hapa duniani kuhusu uchawi, ni vitu vyote ambavyo vimeletwa na Mungu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kipo hapa duniani hakijaletwa na Mungu. Lakini sisi wanadamu tunayageuza, tunafanya kinyume na vile Mungu alivyotupatia. Unajua hapo zamani walishuka malaika wawili, hao ndo walianzisha uchawi ambao walikiuka yale walioagizwa na Mungu. Kwa hiyo wakafanya kinyume na vile walivyoagizwa. Kwa hiyo wao ndo walianzisha uchawi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, basi uchawi ndo ukaanza kutawala dunia. Kwa hiyo naomba nikusihi, uliokutana nayo ni kama jaribu tu Mungu aliamua kukupitisha hivi, ila achana nayo kwa sasa. Cha msingi natakiwa muombe Mungu wako, ukumbuke kusali kila wakati, kila dakika. Kinywa chako kiwe kinamtamka Mungu kila wakati, basi hakuna kitu chochote au kiumbe chochote kibaya ambacho kitakufuata. Lakini kuna jambo jingine, inatakiwa ujilinde mwenyewe, usitoke toke ovyo. Kaa tulia nyumbani. Wabaya ni wengi, wengi wanatutafuta. Kwa hiyo na wengi wanajua wakinipiga wapi mimi nitaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo tulia nyumbani, sali, muombe Mungu kwa kila jambo, usitembee tembee ovyo. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa, lakini mpaka saizi hujajua hii shida itokana na nini.
Mimi nadhani huu sio wakati sahihi wa wewe kuanza kuyafahamu haya, lakini wakati ukifika utayajua. Sitaki uanze kujua mambo mengi kutokana na umri wako.
Lakini baba, mimi naumia kwa sababu muda mwingine nikipita maeneo watu wananikimbia, kuna watu nilikuwa nimewazoea kama marafiki zangu, lakini saizi hawataki hata kuniona, kunisalimia, yani kuna muda mwingine najisikia vibaya sana.
Binadamu ndivyo alivyo mwanangu. Mimi nakuomba mshike Mungu wako, achana na wanadamu. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Nakushukuru. Unanipenda sana mwanao.
Asante sana.
Mtoto mzuri, ulikuwa unaelekea wapi sasa huku?
Achana nako mimi ninakoelekea, kwa sababu wewe hapakuhusu.
Ilo umependeza kweli yani. Sasa kwa majina mimi naitwa Njenje OG Msukuma Blandi mjini. Sasa ningeomba hata dakika 5 hivi unielewe kidogo ninachotaka kukwambia.
Haina haja ya wewe kujitambulisha kwangu, kwa sababu mimi nakufahamu vizuri, nakujua vizuri sana. Ulikuwa unataka kuniambia kitu gani?
Hapo ndo penyewe sasa umekusia kabisa. Sasa nisikilize mtoto mzuri. Mimi lengo la kukusimamisha hapa, kiukweli mimi ndio nimetoka kukupenda sana. Yaani kamoyo kwangu, yaani toka nilivyoanza kukuona siku ya kwanza, yaani moyo wangu kiukweli tokea kukupenda sana. Sasa lengo la kukufuata nilikuwa naomba nikubalie maombi yangu ana ukwambia. Kiukweli nikikupata wewe nitafarijika mimi.
Njenje, usiyoyajua ni sana usiku wa giza. Hii dunia inaficha mambo mengi sana, ila kwa kukushauri tu ningekuomba uendelee kuwa busy na mambo yako. Sio kila mtu unayemuona unakuwa unamfuatilia, unamfuatilia, unamfuatilia. Achana na hivyo vitu kabisa.
Mimi najua tu unaogopa kuchezewa, lakini mimi sina lengo la kukuchezea wewe, eh? Mimi lengo langu kabisa nataka nikuone, nikuweke ndani, uwe mke wangu wa halali, maana mimi mtu wenyewe niko single.
Fanya kazi Njenje, achana nao maswala ya umalaya na ukahaba. Ipo siku utakuja kujutia pale tu utakapojua ukweli.
Mimi nashopa na mbona kama umenitukana wewe, wewe mwanamke wewe. Mimi siwezi kushindwa. Siwezi kushindwa. Mimi Njenje nishindwe? Labda sio Msukuma. Ningekuwa labda Mnyamwezi sawa. Mnyamwezi najua huwa anashindwa. Ila mimi Msukuma OG mjini hapa blandi. Najulikana. AKA ukipenda niite sura ya kazi. Hakuna mchekesha hapa.
We mrembo vipi? Kulikoni?
Poa. Kwani unaniona?
Tiba niliyokupa ya dawa hizo, nia yetu ni kumsaidia mkeo kumrudisha. Hizo dawa nilizokupa zitakusaidia katika mwili wako na katika kuona wachawi.
Mimi nakuona ndio. Nakuona vizuri tu. Yaani kila kitu unachokifanya nakuona.
Kiukweli kakaangu, naomba unisamehe sana. Lengo langu ilikuwa sio kupita maeneo haya, ila nimejikuta tu nimepita anga sio. Lengo langu naenda Tandika kwa Mwamfipa, naenda kumshughulikia mtu. Tafadhali naomba uniruhusu niende, sitarudia tena, nakwambia. Walahi
Basi sawa. Mimi nimekusamehe, lakini siku nyingine kuwa makini. Hii nyumba unayoiona haichezewi kabisa. Chezea nyumba zingine lakini sio hii.
haina shida kakaangu, yaani hilo tu limeisha. Wewe ni mtu wa maana kabisa, na siku nyingine nitakuletea mashua ya watoto kama zawadi. Kwa heri eh?
Nimekakosa jamani. Kashanikimbia. Hii nyama ilikuwa tamu kabisa leo. Ila hakuna neno. Nitakupata tu. We nikimbie. Ila iko siku nitakubamba. Ndio shajaibika mimi. Ngoja tu nirudi nyumbani.
Ndugu yangu, mbona ungechelewa hivyo?
Ah, nisamee ndugu yangu, lakini unajua changamoto za mke wangu hapa. Yaani hapa yenyewe nimefaa kutoroka tu ili asije akajua.
Sawa, sasa tunafanyaje sasa?
Hapa wala hamna cha kusubiri. Mimi nadhani huu ndo muda sahihi wa kwenda kufanya kazi.
Hivi Njenje, unataka nikujibu mara ngapi kwamba mimi siwezi kuwa na wewe? Anyway, ngoja nikujibu vile unavyotaka wewe. Nikujibu majibu ambayo unataka wewe. Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji kwa sababu wewe sio level zangu. Si umetaka kujibiwa? Wewe huendi, yani wewe binafsi hauwezi ukaendana na mimi na hatuendani. Hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Jitathmini kwa hilo, alafu njoo niangalie na mimi piskali mwenye muonekano wake mjini. Hebu niangalie. Mimi naendana na wewe? Mimi ni wa kutembea na wewe? Wewe jiangalie.
Lakini unanionea bure mimi mtoto wa watu eh. Mimi mwenyewe nina moyo eh, nina moyo eh. Nina moyo wa kupenda mimi. Naomba basi unikubalie ombi langu. Usinifanyie hivyo. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Naona tunashindwa kuelewana. Wewe jiangalie sana.
Nakuomba, nakuomba usiondoke, nakuomba, nakuomba usiondoke. Kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe. Usinifanyie mimi hivyo.
Wewe leo nimeongea na wewe kwa amani sana na kwa utulivu mkubwa mno. Leo itakuwa ni mara yako ya kwanza na ya mwisho kuongea mimi hivi. Tunakoelekea nitakuitia kelele za mwizi waje kuchome hapa. Na iwe mara ya kwanza na mwisho ukanyaga nyumbani kwetu. Nitakuja nikunase vibao kama mtoto mdogo, shetani wewe.
Sasa unaondokaje mtoto mzuri kama hivi jamani eh? Hebu jaribu basi kuwa unanifikiria na mimi eh? Bebe mayo. Andole malikia geki eh? Yaani kizuri chake shino hato. Uzaza mbono jamani mimi. Mbona nateseka hivi na mapenzi eh? Hakuna shida. Plani A imeshindikana. Sasa nitaifanya plani B.
Sasa kuanzia hapa kila kitu kimeshakaa sawa na majibu yake utapata baada ya siku 2. Na baada ya hapo basi kila mchawi wa eneo hili tutamkuta amenasa hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya siku 2 wachawi wote watanasa hapa?
La, wachawi wote watakuwa wamenasa hapa na hakuna mchawi wote ambaye atabaki akiwa salama. Mimi ndo Mzidole wa Wazidole, Zela miuno mgando unosogoja mixi bayasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Kama ukiniita king basi utakuwa hujakosea. Nimeshafanya kazi nyingi sana huko mtaani na wengi wananitambua kama Mzidole, mume wa wachawi.
Kikweli nashukuru sana kiongozi, maana hawa wachawi walikuwa wakinyanyasa sana. Naamini sasa kuanzia sasa hivi mji wetu utakuwa na amani kama zamani.
Sawa basi, wewe nenda, acha mimi nimalizie hii kazi kwanza hapo.
Sawa.
Wena haditambwa dola mbwigao wadindambwa nola kindapwao wena limbwao haditambwa nonga dinda mbwa libwene mbwanani hakanda unadapwa heditambwa nola mbwa tipwanani hakunda unambwea limbwa diza hungani. Kuchi katiba kata mandiba.